Hela kaka. Sasa umenitaje hivi?
Yes. Eh?
Umenitaje vile?
Bukuyo, kwe.
Sema fresh tu. Kwa jina naitwa MC Bukuku. Simama hapa. Si unalipwa? Kameramani yuko wapi? Tupige moja hapa. Si analipwa? Si unalipwa kaka? Njoo moja pigia huku, simamia huku juu huku. Unipige nionekane na waheshimiwa hapa. Ndaonyesha nini sasa? Nimetoka Dodoma. Nimefika Dar kwa mara ya kwanza. Utasingizia nini? Unaanza kunipangia wakati wewe unalipwa. Wewe peke yangu. Picha yako yangu. Piga hii hapa. Safi. Nenda nitakuita tena. MC mbona umeondoka? Au hujawekewa kibunda? Ongea ukweli mbele ya watu kama hujawekewa hela nini?
Unajua ukisema neno kuwekewa dawa unatakiwa uwe makini.
Hujawekewa hela?
Sijawekewa ila kibunda ninacho.
Cha kwako wamekuwekea.
Nimekwambia sijawekewa, kibunda ninacho.
Sawa sawa. Jamani mimi naitwa MC Bukuku. Kitu ambacho huwa sipendi, nakuja stejini afu hamna hata mtu mmoja anakuja kunitunza. Hicho kitu huwa kinanikera. Sasa leo MC ananiita tena mara ya pili hapa. Mtanitunza hela zangu. Nawapa hela zangu mnitunze tu. Lengo tu ionekane kwamba nilikuwa nakuja natunzwa hapa. Nimetunzwa mara mengi. Lengo tu hii video ifike mbele. Ifike mbele Mbezi Beach. Sasa ngoja kwanza niwape hela.
Sawa.
Nina uhakika sijampa regular. Akili za regular huwa nazifahamu. Na nimewakalili. Sasa MC utaniita tena. Sasa hiyo vitu utaliinua juu zaidi sasa. Napokuja nini shangwe nini?
Sawa. Kijana kutokea Dodoma anakwenda kwa jina la MC Bukuku.
Safi sana. Au wengine mtulie sana. Ngoja mmoja mmoja. Sio kuonekana kama tulikuwa tunaigiza. Maana watu watashtukia mwisho tulikuwa tunaigiza haya. Sio kuonekana kwamba tulikuwa tunaigiza. Sasa wakati pale imechanganya changanya nini? Mnaanza kuleta sasa. Kwa unajiongeza, ni kweli nimekupa 10,000 sasa naona hiyo 10,000. Hata ningekuwa mimi. Unashinda kuongeza hapo tu 10,000 10 tu hivi. Hata ungekuwa Nimefika jana da na nimepata peace. Hiyo peace sasa kuichungulia kidogo tu nashangaa yupo na mashoga zake sasa anaanza kuwasifia. Kusema jamani nimepata huyo mwanaume ametoka Dodoma makao makuu. Jamani anajua kuvaa. Kwanza ana mambo mengi. Hadi lakini wanawake wacheni. Hakuna watu ambao wanapitia wakati mgumu kama wale watumishi ambao wanaenda kuhubiri sokoni. Unajua wanapitia wakati mgumu. Kuna mtu anaweza ukatulia ukasema, ngoja nitulie leo nisikilize neno la Mungu, nimsikilize mtumishi wa Bwana. Ameanza pale. Haleluya makutano. Jioni leo tena kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema tunasajili laini mitandao yote ya. Unaweza ukajishtukia ukasema, sasa hao ndo manabii wa uongo hawa. Tulikuwa tunasikia tu manabii wa uongo, manabii wa uongo ndo hao. Hebu ngoja tena nitulie tena nisikize vizuri. Ndipo Musa akafika bahari ya Shamu. Akafika wapi? Bahari ya Shamu. Yupo na wana wa Israeli. Ndipo Musa pale akaongea na Mungu kwa sababu kulikuwa hakuna njia.
Mungu akamwambia chapa maji. Ndipo Musa akachukua fimbo yake akainyanyua juu, akapiga passport size kwa dakika 3 hapa. Wewe kujiuliza, passport size alipiga maji, alipiga passport size. Passport size tena. Wewe mbona unaanza kuchanganyikiwa? Unaendelea unasema, wewe basi nimsikilize tena. Wewe alijichanganya, maana binadamu wanapitiwa. Naendelea. Ndipo Yuda Iskariote akamsaliti Bwana Yesu, akaamua kumwacha. Baada ya kumsaliti Bwana Yesu, akaamua kujiua. Je, mpendwa, unaweza kuniambia ni kitu gani kilimuua Yuda Iskariote? Miapanja mende kunguni miroboti. Sasa hapo unaweza kusema saizi simsikili. Watu wamejisaulisha. Jamani, nakabwa. Ndarudije Dodoma? Sasa unasema saizi namsikiliza mara ya mwisho. Sirudi tena. Akikosea na hapa, akikosea na hapa, basi naacha. Anaendelea. Ndipo Bwana Yesu akaenda kwa mfalme Herode. Herode akamnyoshea kidole. Akamnyoshea nini? Akamnyoshea kidole. Akamuuliza, wewe ni nani? Mimi ni George Malatu, ITV Musoma. Hadi nikaanza kushangaa, Hiyo video ichukuliwe jamani. Ndakosa ushahidi huko Dodoma nikirudi. Nitawaambia nini? Kuna kipindi waga nilikuwa nasoma soma. Somo lilikuwa linanitesa ni mathematics. Mimi nilikuwa napenda Kiswahili. Unajua Kiswahili hata ukipiga mwalimu nini utapewa kazi kwamba andika barua hapa. Andika kwa nimepiga mwalimu. Lakini unamalizia vizuri. Wako mtiifu. Wako katika kujenga, unaona unajenga taifa. Lakini mathematics ilikuwa sumbufu. Lakini uzuri wa mathematics pamoja na usumbufu wake wote nilikuwa sipati sifuri kwa sababu ya swali pendwa la all real number. Ile swali nilikuwa nikiingia kwenye mtihani tunafunua mwishoni swali la 15b, domain and range are all real number. Na comment na ile pale ni ulikuwa unapata, yani hata kama hujachora graph hujafanya nini unapata. Sasa kwenye chumba cha mtihani huwa kuna kasheshe. Pepa linaanza pale, mnapiga pepa, mpiga pepa. Kuna wale majini yanasumbua watu. Kidogo tu nyinyi mmetulia tulia, mshaka gongo. Ofika please. Haya bwana ni kera na mwenyewe nikasema ngoja niavizie. Na mimi nikagonga. Nimetulia pale watu wamelala. Nikagonga. Gongo. Ofika please. Mwalimu anakuja pale anagonga gonga kofika mkononi. Anafika akaniangalia. Akaangalia mtihani wangu. Akaniangalia tena. Akasema wewe, Fofika unataka kufanya nini? Nikamwambia nataka nigandamizie hapa. Nilikula kofi. Na hesabu ambao hawajaja. Okay, wakati tunaendelea sasa, hakuna watu ambao huwa wanapenda sifa kama Wahaya. Unajua Biblia iliandika mambo ya watu hawa, mambo ya watu wawili, mambo ya watu wa nyakati na mambo ya Walawi. Sasa imagine ungeandika mambo ya watu wa Bongo, makabila ya Bongo hapa. Unakutana hapa na kitabu cha Wasukuma. Ukisoma Wasukuma 10 mstari wa 9, amri kuu, ikipita siku jala ugali, hiyo ni dhambi ya kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini Wahaya ni wazee wa kujisifia. Wenyewe amri kuu ingekuwa nzuri. Ukisoma Wahaya sura ya 9 mstari wa 10, amri kuu, ukifa jamiliki hata karenji, wewe ni moja kwa moja jehanamu. Yaani amri inajieleza ni chapu kwa haraka tu. Sasa kwenye Wahaya hapo hapo, Wahaya unaweza ukampa nafasi kwamba atoe ushuhuda, lakini akaanza kujisifia. Mbona hawaji? Hamuoni hata sura. Sijageukia. Ukampa nafasi, umemwambia nenda katoe ushuhuda mtumishi wa Bwana, anafika hapo. Hapo yote niseme itifaki imezingatiwa. Nipende kumshukuru Mungu aliyeniepusha na ile ajali ya ndege. Nikiwa natoka Los Angeles. Na Los Angeles haipo Mabibo.
Wala ipo Mbagala, unapoongelea Los Angeles ipo Marekani. Na nilipofika kule Marekani nilikuwa nakaa White House, na unapoongelea White House ni ikulu ya Marekani, ndio nilikuwa nakaa pale. Ya baba mchungaji, namshukuru Mungu, kule tulikuwa tunatumia tu lugha ya Kiingereza. Mfano ukiamka asubuhi ukikutana na mwenzako unamwambia don't run in the laboratory. Ukiwa unamaanisha habari za asubuhi, umemkaje kijana? Naye anakujibu tu vizuri. The number you're calling is not reachable. Akiwa anamaanisha nimeamka salama. Sasa ni mamangu. Oh, oh, oh. Hapo hapo kwenye Wahaya. Hadi mtu amesema kama makabila mengine hayapo. Basi nabadilisha. Kuna mtu anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa na wake wangapi? Au hii story naifahamu peke yangu? Au mimi ndo nabii wa uongo? Suleiman alikuwa na wake wangapi? Sasa imagine Suleiman ana wake 700, afu wote wamtakia asubuhi njema. Huyo wa 700 anakuja kumjibu saa 5 usiku, na wewe kwako asubuhi njema. Kumbe ni saa 5 ya siku nyingine.